Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kuishauri ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuchukua jitihada za kutosha kusuluhisha mgogoro kati ya chama cha wananchi CUF ili kuepusha athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika muungano wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia inaishauri ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na weledi katika usimamizi wa utoaji wa ruzuku kwa vyama vya siasa na kuhakikisha kwamba taratibu husika zinafuatwa katika utoaji wa ruzuku hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ifanye ufuatiliaji na ukaguzi wa matumizi ya ruzuku kwa vyama vyote vya siasa ili kuhakikisha kuwa matumizi ya ruzuku hizo yanazingatia madhumuni yanayokusudiwa, na ikibainika ruzuku hizo zinatumika tofauti na madhumuni hayo, chama husika kisipewe ruzuku hiyo ili kutoa fundisho kwa vyama vyote kuzingatia matumizi stahiki ya fedha za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri na kusisitiza kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ihakikishe kuna kuwepo na usimamizi wa karibu kwa kufuatilia na kuchunguza mienendo inayoharibu sifa na vigezo vya vyama vya siasa nchini, na kwamba msajili asisite kukifuta chama chochote, kukifutia usajili wa chama chochote cha siasa kitakachokiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa vyama vya siasa hapa nchini. Nitarudia, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri na kusisitiza kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ihakikishe kuna kuwepo na usimamizi wa karibu kwa kufuatilia na kuchunguza mienendo inayoharibu sifa na vigezo vya vyama vya siasa nchini, na kwamba msajili asisite kukifutia usajili chama chochote cha siasa kitakachokiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa vyama vya siasa hapa nchini. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri mfuko kuhakikisha kwamba inatoa elimu ya kutosha kwa waajiri na wafanyakazi, hususan kwa vyama vya wafanyakazi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba waajiri wote nchini wanazingatia matakwa ya sheria katika kuhakikisha wanajiandikisha kwenye mfuko, wanalipa ada, michango stahiki kwa wakati na kutoa taarifa sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri mfuko kuweka mkazo zaidi katika ulipaji fidia kwa wafanyakazi, ambayo ndilo lengo kuu la mfuko, na kuwepo mfumo mzuri wa kufanya tathmini za fidia kwa wafanyakazi wanaopata ajali kazini na kuhakikisha kwamba malipo ya fidia yanafanyika kwa haraka na kwa kila mfanyakazi aliyetimiza vigezo vya fidia. Fungu namba 65 ni kazi na ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kamati kuipongeza serikali kwa kutunga sheria ya kuunganisha mifuko ya pensheni, kamati inaendelea kuishauri kuwa haki na maslahi ya wanachama wa mifuko iliyofutwa zilindwe na kutolewa kwa wakati bila usumbufu wowote. Aidha, serikali ihakikishe ajira za wafanyakazi zinalindwa na taarifa za mabadiliko ya mifuko zitolewe haraka na kwa wakati kwa kila mfanyakazi na mnufaika bila usumbufu wowote. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kuishauri mamlaka ya usalama wa afya mahala pa kazi, yani OSHA, kuendelea kusimamia afya na usalama mahala pa kazi, na hasa kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo hatarishi kama migodini au viwandani, na kuchukua hatua stahiki, hatua kali za kisheria kwa waajiri wote wasiozingatia masuala ya afya na usalama wa wafanyakazi wao. Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuendelea kuboresha daftari la wapiga kura na kuchukua jitihada za kutosha katika kuboresha daftari hili. Hatua hii ijumuishe utoaji wa elimu ya uraia, hususan uandikishaji wa wapiga kura kwa vijana wengi zaidi ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba ya kupiga na kupigiwa kura. Hali hii itaongeza idadi ya Watanzania wengi zaidi watakaokuwa na sifa na vigezo vya kupiga kura katika chaguzi mbalimbali zinazokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri tume ya kujitahidi kufanya kazi kwa weledi ili kuendelea kuaminika kwa wadau wote, wadau wake wa uchaguzi. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba inawashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa uhuishaji wa daftari la wapiga kura ili kuepuka migogoro isiyokuwa na tija kwa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri kwamba tume ihakikishe inafuatilia wasimamizi wake wa uchaguzi na kuwajibisha pale wanapofanya uzembe unaosababisha madhara ambayo yangeweza kudhibitiwa mapema na msimamizi aliye makini na anayetambua na kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Lakini kamati yangu pia imeipongeza tume kwa kufanya kazi nzuri.